Ujambo mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, karibu tena katika makala ya Less Known. Na leo hii nina mgeni wangu hapa ambaye ni mwanasiasa na ana azimio la kuwania kiti cha urais mwaka wa 2027 kulingana na maoni yake. Na karibu tena sana katika channel yangu ya Profesa Kaindigo ambapo nakuletea makala tofauti tofauti haswa katika mambo ambayo yanaguzia mwananchi wa kawaida. Karibu sana ndugu yangu, ningeomba utueleze waitwa nani
Kwa majina yangu naitwa William Mutembei Karani, nimezaliwa hapa kijiji cha Karimba. Ya,
na kuhusiana na uongozi, kwa sababu wewe ni mwanasiasa.
ya.
Ni nini haswa unaona serikali kuu imefanya ambacho kinapendeza mwananchi wa kawaida na pia wewe unafurahia?
Mi ni housing peke yake, hakuna kitu kingine nimeona iko na maana kwa mwananchi wa kawaida, ni hiyo tu housing.
Na hakuna kitu kingine?
Hakuna kitu kingine mi naona ikiwa yenye wametengeneza ya maana.
Na mabadiliko ambayo serikali imefanya katika wizara kwa mawaziri ambao imekaa ikibadilisha badilisha, maoni yako ni yapi kama mwanasiasa?
Mi kitu maoni yangu, hata aweke kina nani, serikali yenyewe ndio itakaa chini yenyewe wafanye kazi kama serikali.
Serikali.
Serikali inastahili kufanya kazi kama serikali, lakini sasa hata tupendue tuweke nani nani na serikali ijaamua kufanyia mwananchi wa kawaida kazi, hiyo ni duni.
Na tuseme kwa mfano kitu kama kilimo, wakati ambapo waziri Mithika Linturi alikuwa waziri wa kilimo, kulikuwa na mambo hapa na pale kuhusiana na zile mbolea ambayo ama mbolea ambayo wakulima walikuwa wanatumia. Kwa sasa swala hili unalionaje?
Hii swala mimi ya kilimo ya Mithika Linturi, Mithika Linturi yenyewe ukiangalia alikuwa anajaribu, lakini wananchi hawakufurahishwa. Tuseme ni sio mimi na sio yule, ni wananchi hawakufurahi na ulikuwa unasikia kwa Transmara, Trans Nzoia, Mombasa, Kilifi, kila watu wanateta na hii mbolea.
Hawakufurahia.
Sasa naweza hata tamani sana kusikia hiyo mbolea ilikuwa inawekwa nini, wananchi wakakataa
Kuifurahia.
kuifurahia.
Aha, na tuache hayo kwa sasa. Swali jingine ni kwa upande wa pili tumeona serikali ikijaribu kufanya mambo kadha wa kadha. Na unakumbuka rais akisema serikali yake itakuwa ya asla. Unakubali kwamba serikali ya Kenya Kwanza ni serikali ya asla?
Kweli wewe ukiangalia serikali ni hasara.
Maoni yako ni yapi? Ni ya asla ama si ya asla?
Hakuna uhasara uko hapo, hakuna uhasara uko hapo. Ama ni hasara, watu kama sisi saa hii wangekuwa MCA huku wameanza kuingia MP, magavana. Sasa vijana wameanza watu wenye hawana nguvu wameanza kuinuliwa, tumeanza kuona ati county ati wameanza kusaidika na maji. Unajua kitu hii muhimu wa hii nchi yetu ni maji.
Maji.
Kama hatuna maji, wizi ni mingi. Ati wizi watu watoke huko Turkana wakuja waibe hapa, si ndio ni Wakenya? Kuliko wakae chini wajiulize kwa nini wale watu wanatoka huko Turkana wanakuja kuiba hapa. Wao wanapelekanga vifaru kuharibu pesa zetu, wao waache kuharibu pesa zetu bwana.
Na
Wajue mamshinda sao kwanza.
Na ukiangalia kwa upande wa kitu kama masomo ama wizara zingine, hauoni kitu chochote cha kufurahia katika serikali ya Kenya Kwanza, haswa tukizingatia rais alisema ni serikali ya asla?
Hii masomo tuseme mahali kuna furaha kidogo, mtoto sahii ni vile anafunzwa, akikuwa anajua ama mimi ni journalist, mimi ni mkulima, mimi ni pilot, mimi sasa hakutakuwa na ile shinda kama hii ingine ilikuwa wapi, kwa sababu hapa wengine walikuwa wanatumia pesa, unasikia mtu ni daktari surgeon na hajakamilika kuwa wapi mahali pale. Sasa hii ndio inatufurahisha hapo kidogo. Mimi hapo naweza furahia, naweza kuona hapo wenyewe wenye waliketi chini, waliketi na nia mzuri kwa wananchi wa Kenya.
Nzuri. Kwa sababu wewe ni kijana. Hivi karibuni tumeona vijana wakitumia mitandao sana, mitandao ya kijamii haswa, labda kushinikiza serikali. Wewe kama kijana, unaona swala hili linafaa?
Mitandao lazima itumiwe, lakini itumiwe kwa njia inayofaa. Ikitumiwa na njia isiyofaa, ndio inaleta furugu yenye unaona. Kitu yenye hata mimi siwezi nikakubali ni kama Mr. President venye aliwekwa kwa sanduku. Hiyo haifai. Lakini ukitaka kumwambia kila kitu usimuogope, lakini kuweka mtu maiti na ni kwa uhai, hiyo ni picha mbaya hata kwa nchi jirani za kwetu.
Na kwa sasa ni swala lipi ambalo ungependa rais na serikali ya Kenya Kwanza iangalie na itekeleze ndio angalau mwananchi asikie ako sawa?
Mwananchi mahali atasikia ako sawa ni ufisadi ikitolewa. Ufisadi, unajua kuna kazi zamani, wakati nilikuja kuangalia, wakati nilikuwa natembea tembea, nilikuta zamani kulikuwa na vitu hapa, hawa watu wa kusimamia hii watu tunawaitanga security areas ama nyumba kumi, chief. Kama chief zamani alikuwa anatumiwa sana, ndiye alikuwa anajua maneno ya community ya kwa Na sasa hiyo maendeleo ilikuwa inaendelea.
Ya kwake.
Na sasa hiyo hapa hata kwetu Matingi ilikuwa inachimba barabara sana. Unakumbuka hiyo wakati? Lakini kwa kutoka hiyo serikali ya MCA waanze kuchukua majukumu, ati tukaanza kukua na community na county, ndio hiyo maneno ilianza kuba. Chief arudishiwe ile kazi ilikuwa anafanya, na MCA wajue chief, waelewe chief kwanza, ili wajue kufanya kazi na wananchi wakawa Ya kawaida.
Ya kawaida.
Kwa sababu MCA ukiangalia atoke naonda kutoka huko, yeye anakuja yeye binafsi, anachukua hivi hivi, kazi zinakuwa kazi zinakwamishwa na hawa wenye tumechagua tu.
Na tuachane na serikali ya kitaifa, turudi katika serikali za ugatuzi ama serikali za kaunti. Tuko hapa katika kaunti ya Meru. Kumekuwa na migogoro kwa siasa na uongozi wa kaunti ya Meru.
Hata nimeona sana.
Wewe kama mwanasiasa, gavana wa Meru anafanya kazi, afanye kazi?
Mimi kitu yenye nataka kukuambia MCA wakubali mama afanye kazi, kwa sababu ule ndiye mkubwa kwao. Mimi tuseme saa hii nimeandikwa, si ndio? Niko na boss na ndiye anatoa Hondas na ndiye ako na hesabu ya kaunti Na wakumbuke kwanza tulimchagua akiwa independent candidate.
yake.
Tulimchagua akiwa independent na wengi walikuwa na chama kubwa kubwa, lakini tulimchagua akiwa independent candidate. Wameru wanajua shinda ya huyo, Wameru walielewa huyo ma. Sasa MCA hata wakae wafanye nini vyenye watafanya, kitu yenye nawaomba ama wana masikio wasikie, waachane na mama, wakuja waende meeting mahali walikuwa kwa sababu hata nisikia juzi juzi mama alikuwa amewaita ni first Breakfast, lakini ni wachache sijui ama hata ilienda ama ilitupiliwa mbali.
Breakfast. Na kuna swali nimekuuliza na sijui kama umejibu ama hujajibu.
Niulize nisikie.
Nimekuuliza gavana wa kaunti ya Meru unaona akifanya kazi ama afanye?
Mi mahali mama ako, mahali kuna kelele kelele mingi, mahali unakaa unafanya kazi hauna imani hivi hivi, kazi ifanyiki poa. Mi kitu yenye naweza nasema sahi mama hafanyi kazi.
Mama hafanyi kazi.
Mama hafanyi kazi.
Sababu ikiwa gani?
Sababu ikiwa kwa sababu ya ako kotini, mara huku MCA wamtaki. Sasa unaona ile kiwimbi wimbi hiyo inamsumbua sana, na hata wao wanaume waelewe huyo ni mama, wakuwa wapole na wapembeleze mama.
Swala lako kwa gavana mama kama kijana ni kitu gani haswa anaweza fanya katika kaunti ya Meru isaidie vijana zaidi ya zile serikali zimepita?
Mimi kitu naweza ambia mama penye anaweza fanya nianze sasa kushirikiana na machifu. MCA wakikataa, serikali iko, chifu wako, na anaweza kuwa anatembea na kuwa hata donate watu wake MCA tu walipwe mshahara, si ndio? Ni miaka 2 imebaki, awalipe mshahara tu, wakae hapo, lakini akuwe na watu wake wa kuzunguka wakijua pale hakujatengenezwa, pale hakujatengenezwa, na tutamchagua tu.
Kila mahali.
Mi naomba sana kushikana mkono na huyo mama.
Na hivi karibuni tumeona wabunge wakijaribu pia kupigana na gavana mama wakiongozwa haswa huyu mbunge wa Buuri Mugambi Rindikiri. Ujumbe wako kwa wabunge kama hawa ni upi?
Mimi ndugu yangu, kuna kitu hata inanikasirishanga ninapoangalia wabunge.
Yule jamaa anaenda kutetea hata chakula. Yule jamaa hajawahi enda pale aketi chini aseme ukienda, unajua Kianja huko Migori County kuna mahali kwa Wakuria kuna Shimba mining. Ukienda huku kuleta Turkana kuna mafuta. Umejisikia hiyo mbunge imekuwa imeketi chini ndio tunaongelea hii mafuta ya Kenya ilishimbuliwa, tutaifanya hivi, tutaifanya hivi, ama ile ngoro yenye inashimbuliwa huko tutajaribu kuifanya hivi, serikali ikuwa hata sisi tuwe na magoro. Mimi sijawahi sikia swala kama hiyo. Kazi yao ni kuimpeach na kujifaidi wao wenyewe. Hawana kazi, hata wabunge wananga kazi. Kazi yao ni gani sasa kubwa? Mimi ningeomba hata hiyo wabunge waende nyumbani bwana. Hiyo wabunge hawana kazi.
Sawa sawa. Na tukimalizia malizia kwa vijana ambao labda wanajituma na kuna wale wengine hawajitumi, ungewaambiaje?
Mimi wenye naambia wenye wanajituma, jitume kabisa. Wenye hawajitumi, kaeni hapa muelezo pole pole na mtii na mkubali Kenya Na tuipende.
Kabisa. Asante.
Haya, na tuijenge.
Haya.